Baadhi ya watumishi wa dini ambao wanajitokeza na kuonyesha hisia zao kwenye hili wanakosea.
Siwezi kuwasemea. Kwanza wale watumishi wale, ngoja niseme tunatofautiana. Mimi nimezunguka na Lissu, tumepona kupigwa naye risasi maeneo mengi, na actually Kibamba alivyozuiliwa pale Kibamba, watu walitaka kuniwasha risasi kile kikosi.
Ule uchaguzi 2020.
Walitaka mimi nimeenda pale walitaka kuniwasha. Sijawahi kuliongea hadharani hilo, lakini nilipona kutumbuliwa pale. Kupigwa risasi. Kilichonisaidia ni mimi nilivyotoka nje ya gari kutoka hadharani hivi. Lakini singetoka nje ya gari wangenimaliza pale. Lissu, mimi nikalopoka kwamba hali maisha ya Lissu yako hatarini. Ubalozi, zile balozi wa Ujerumani wakachukua nafasi ile kumchukua Lissu kuondoka naye kiubabe, lakini ilikuwa ni sauti yangu ambayo
Mnusuru.
ilirasimisha ile. Kwa hiyo utawala haukunifurahia hata kidogo. Mbowe, siku Mbowe anakamatwa Mwanza, tulikuwa naye, tunakula naye chakula, tunakuwa meza moja, nilikuwepo mimi meza moja na Mbowe na Heche, si nani, si mwingine, si alikuwa nani, nimeshasahau.
Mm.
Alikuwepo kijana mmoja wa Mwanza kule, si anaitwa nani, alikuwa katibu wa kanda.
Mm. Mm.
Mimi namwambia Mheshimiwa Mbowe, kula mheshimiwa, hii inaweza kuwa ndio mlo wako wa mwisho. Anacheka. Usiku ule tumemaliza sasa, mimi nikaona sasa hapa naona wenyewe wakawa wanaanza unajua wanasiasa wakaanza kunywa pale.
Mm.
Sasa mimi nikamwambia Pambalu, katibu wa vijana, Pambalu, mimi nipelekeni hotelini. Kwa mimi nikaondoka. Kumbe watawala waliotumwa na watawala walikuwa wananitegea mimi niondoke, kwa sababu walinikamata mwanzo wakaniweka kizuizini, nafikiri waligombana kwa nini nimemkamata huyu jamaa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo waitaka ile vagi ya kukamata Mbowe mimi nitoke. Kwa nilivyoondoka tu nyuma yangu, wakawavamia wote wakawakamata.
Mm. Bwana.
Sasa baada ya hapo nikaenda kumuona Mbowe
Polisi.
gerezani, na baadaye mimi nikaanza kuhudhuria mahakamani pale kwa Mbowe, nani kesi ya Mbowe mpaka anatoka. Sikuishia tu kuhudhuria, nilipiga kelele, nikawa sauti ya kanisa kwa jumuiya ya kimataifa. Na katika kupiga kule kelele kwangu watawala hawakufurahi. Kwa hiyo nilionja joto la jiwe, mambo mengine si ya kuongea sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo hawa watu wawili hawa Freeman Mbowe na Lissu, mimi nilikuwa karibu nao. Viongozi wengine walikuwa hawakuweza kuingia mipaka ambayo mimi